Selous TV, tupo pamoja.
Mkoa wetu wa Ruvuma uko shwari, tunaendelea salama. Kuanzia tarehe 31 mwezi wa 9 mwaka 2022 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 2022, Wizara ya Mambo ya Ndani ilitoa notice ya msamaha wa wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kwamba wasalimishe silaha zao kwenye vituo vya polisi, kwenye ofisi za serikali za mitaa, za kata, lakini kwa mashehe na kwa mapadri, wachungaji na wazee wote au watu wote wenye heshima ambao wanaona kwamba wakikabidhi silaha zao zile zitafika polisi kwa wakati. Kwa namna kipekee kabisa zoezi hilo linaendelea mpaka sasa kwenye mkoa wetu. Ni silaha 4 zimeshasalimishwa ambazo ni rifle 2, shotgun 1 na gobole 1. Zoezi hili la kusalimisha silaha bado linaendelea mpaka tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa hiyo leo hii wazee hawa wamesalimisha silaha zao. Wana rifle 2 na gobole 1. Hizi hawa wazee wenyewe wamekuja kwa hiari yao wenyewe mpaka kituo chetu hiki cha polisi, kituo cha kati cha polisi, na wamesalimisha silaha na wako huru na wamerudi nyumbani wako salama. Na tuko tayari hata kuwapa nauli watu wote ambao wataona kwamba labda ni mbali waje huku, tutagharamia hata kwa nauli ili mradi tu hizo silaha ziweze kusalimishwa. Nitoe wito. Natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma ambao wanamiliki silaha isivyo halali au kwa umri wao hawawezi kumudu tena kuzimiliki hizo silaha au kukaa na hizo silaha, wasalimishe hizo silaha kwa hiari yao kabla ya tarehe 31 Oktoba 2022. Baada ya hapo tutakuwa na msako mkali, msako mkali kwa sababu tunazo taarifa za kiintelijensia za wale watu wote wanaomiliki silaha isivyo kisheria. Kwa hiyo nawaomba sana na ninawataka sana wahakikishe kwamba wanatumia msamaha huu wa waziri wa mambo ya ndani aliotoa vizuri na kwa wakati. Zote zilizosalimishwa zinatoka katika mji wa Songea na viunga vyake. Mbili zimetoka katikati ya mji na moja imetoka nje kidogo ya mji wa Songea, lakini zote ziko katika wilaya ya Songea na ndio maana zimesalimishwa kwenye kituo chetu cha kati cha Songea. Songea mjini zimesalimishwa silaha tatu ambazo hizi tunaziona. Tunduru kule maeneo ya Nakapanya imesalimishwa silaha moja. Mpaka sasa hivi hatujarekodi usalimishaji wa silaha kwenye wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Mbinga na wilaya ya Nyasa. Lakini nitoe wito kwenye hizo wilaya. Tunayo mazingira yote ya watu kumiliki silaha. Tunduru kama mnavyojua, nani Mbinga kama mnavyojua wako karibu na hifadhi ya taifa, lakini kumekuwa na ujangili kwa muda mrefu sana pale. Mbinga nao tunaona wana nafasi kubwa ya kumiliki silaha. Kwa hiyo kwa viashiria hivyo tunadhani watu wanazo silaha, lakini tuna taarifa kwamba watu wanazo silaha. Tunawaomba sasa wasalimishe hizo silaha kabla mkono wa sheria hujawafikia baada ya hiyo tarehe 31 mwezi wa 10. Toka msamaha umetangazwa, hali ya mwitikio kwa ujumla sio mzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi umeshapita mwezi mzima, lakini tumekusanya silaha 4 tu. Zoezi kama hili mwaka jana mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Mwaka jana tu kuna silaha ambazo kwa nguvu na sio kwa hiari zimekaribia silaha 300, ingawa zingine zilipatikana baada ya msamaha. Sasa mpaka sasa hivi mwitikio sio mzuri sana. Mwaka jana ulifanya misako ukakusanya bunduki 300. Tegemea kule zimepungua. Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa ule kama mwitikio uko taratibu taratibu, lakini hatuamini kwamba silaha zimeisha kabisa. Bado tunaamini silaha zipo, zile zilizopo zilizobakia ziletwe zikabidhiwe. Hii ni sawa tu na wavuna mahindi. Kama tulivuna tumemaliza kuvuna mahindi, lakini si huwa tunapita mara ya pili kuangalia yale yaliyobakia. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye hilo zoezi kuhakikisha kwamba silaha zote ambazo wananchi wanazo wazisalimishe.
Usalimishaji huu wa silaha unaakisi vipi uwepo wa amani katika mkoa wa Ruvuma?
Mkoa wa Ruvuma una amani kwa muda sasa karibia miezi 9 ambayo tunayo, hakuna matumizi yoyote ya bunduki ambayo yamefanyika ya uhalifu. Hatuna kumbukumbu ya katika mji wetu wa Songea kumekuwa na matumizi ya bunduki ya uhalifu. Kwa hiyo kwa maana ya amani, Ruvuma ina amani, ingawa kuwa na amani haina maana kwamba huko mbele kunaweza kusiwe na amani. Ndio maana tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuzikusanya silaha, na baada ya hii zoezi tutatumia zile taarifa zetu za kiintelijensia kuzikusanya kwa nguvu ili zisije zikaleta madhara baadaye.
Mimi ni Adrian Kayombo, nilikuwa mkurugenzi mtendaji mwaka 2001, nikaamua kununua silaha kwa ajili ya ulinzi wangu mwenyewe na ulinzi wa mashamba na mifugo ambayo nilikuwa nayo. Lakini sasa hivi na miaka 75 baada ya kustaafu mwaka 2008. Sasa changamoto ambayo ninayo ni kwamba inabidi ucheki kila siku asubuhi, silaha ipo, jioni silaha ipo, unalala. Sasa je, mtu akifika akachukua, ndio tabu yake ndio hiyo. Sema mimi afadhali niisalimishe. Ndio maana nimeamua kuisalimisha. Kwa sababu napata tabu sana kuitunza hii ambayo yenyewe nitakaye nitunze mimi. Kwa nini mimi niitunze yenyewe? Hamna sababu. Narudisha serikalini.
Unawaambiaje wengine ambao bado hawajasalimisha?
Mimi naomba jana nirudisheni, kwa sababu unaweza usitumie vibaya, lakini kuna mtu atakuja pale atakuibia, atafanya uhalifu. Kwa nini afanye uhalifu na wewe upo? Rudisha, isalimishe silaha yako. Natoa wito kabisa, isalimisheni silaha zenu jamani, ambazo mnazimiliki sawa, lakini rudisha sasa hivi. Rifle kama hizi haziruhusiwi sasa kumiliki. Kwa nini unakaa nayo mpaka ukamate uwekwe ndani? Kwa nini uwekwe ndani? Unarudisha kwa raha zako, unarudi nyumbani.
Naitwa Odo Kapilima Haule. Mimi nilikuwa ni mtumishi wa serikali katika Wizara ya Hazina Dar es Salaam. Nilistaafu mwaka 1975, ndio nimerudi Songea nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuanzisha hapa biashara ya mashine ya kusaga katika mtaa wa viwanda nyuma ya Sido. Kwa hiyo nimeendelea na shughuli hiyo ya biashara ya mashine ya kusaga mpaka sasa.
Nini kimekupelekea umeamua kusalimisha silaha yako?
Kilichonipelekea ni kwamba mimi sasa ni mtu wa umri mkubwa, sina shughuli nayo. Nimeona haina maana kukaa nayo nyumbani. Mwisho majambazi wanaweza kuja wakaichukua wakatumia kwa shughuli nyingine sio nzuri. Kwa hiyo nimeona afadhali kusalimisha polisi.
Una umri gani mzee?
Mimi na 93 sasa.
95.
93.
Na hiyo umemiliki kuanzia lini?
Hii nimemiliki tangu 72. Tangu 1972 wakati niko mtumishi wa serikali Dar es Salaam.